Unatafuta Mungu na moyo wako wote, Mungu unamkosa. Saa zingine kama umelala tu unapumzika, Mungu anakufikia. Mungu huwezi kujua ni nini atafanya. Anawafikia wale ambao hawamtafuti, na wale wanamtafuta wanapotea wakimtafuta. Na saa zingine yeye mwenyewe unaweza kumtafuta na umpate. Sasa anaweza kuelewa lengo la wewe kumtafuta. Kama lengo lako si nzuri, utampata, na kama lengo lako ni nzuri, utampata. Na pia kuna wale ambao hawana shughuli na mambo ya Mungu, lakini Mungu anawafikia, anawapata. Labda wewe ulikuwa mmoja wapo, wala hukuwa you don't care, huko mtu hujali, hata kama kuchagua kiongozi hujali, lakini umepatikana hata umechaguliwa kuwa kuhani na huko unataka ukajipata wewe ni kuhani. Mungu amekutafuta, amekutafuta. Na kuna wengine wenu mulipeana pesa hata mpate ukuhani na mmepata, lakini hamfanyi kazi ya ukuhani, bado mnadai. Hiyo pesa zingine mtapeleka mpate cha Uganda, sababu hiyo ndio kazi ya mwisho. Kwa hivyo kama umeshapeana pesa upate ukuhani na uko nao, hakuna sasa mahali pengine utaenda, ufikie tu hapo, uamini hapo tu na ukaze tu hapo, hapa hakuna ila ambayo imebaki ni ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo najaribu kusisitiza kwamba kazi ya ukuhani ukishapata hakuna nyingine juu ya hiyo, na kama ulipata kwa njia sawa unajua, na kama ulipata kwa njia mbaya unajua, na kama uliomba ukapata unajua, na kama hukuomba ulishukia tu ukitangazwa wewe ni kuhani, basi Mungu alikutafuta. Tunaelewana sasa? Mungu alifanya nini? Na akakuleta. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kazi ya kuhani vile nimwambia kwamba za Yesu Kristo, Yesu Kristo akiwa Kristo aliyekuwa pamoja na Mungu wakiumba ulimwengu na kila kitu ambacho, na ambaye vitu vyote vinaunganishwa na Kristo katika ufalme wake. Yesu na Melkizedeki wanaweka kiwango kimoja cha ukuhani ambao ni ukuhani wa milele. Kuna ukuhani mwingine ambao Mungu alianzisha na akathibitisha na akaambia Musa, kuanzia leo ninachagua ndugu yako Haruni ambaye ni mkubwa yako. Kuanzia leo nataka afanye kazi ya ukuhani, na yeye na nyumba yake watafanya. Na Haruni akaletewa ujumbe bila yeye kujua na ndugu yake Musa. Musa akamwambia, Mungu amekuchagua uwe kuhani na ameweka mavazi ya aina haya hii na hii uvae, na wewe utabariki wana wa Israeli kwa mambo kadhaa. Hiyo tunapata katika kitabu cha Numbers chapter 4, chapter 6, 6, 6, 24 to 27. Bwana asifiwe. Hiyo ni Hesabu. Hapo sasa Mungu akamwambia Haruni vile atabariki wana wa Israeli. Akishasema mambo hayo, atawapa amani, hiyo ni jambo moja. Atawafadhili ni jambo lingine, alafu yeye atazidi kuwalinda, kuwaonyesha uso wake juu yao, hataficha uso wake juu ya wana wa Israeli kupitia kwa baraka. So baraka za Mungu zina faida yake zenyewe, na tunaona kwamba Haruni na wengine ambao wamo katika kiwango cha ukuhani, we call them patriarchs. Watu kama Abraham walikuwa wanafanya kazi za ukuhani, na tunaambia kwamba wakati Abraham alikuwa ametoka mawindoni, alimwendea huyu ambaye nimesema Melkizedeki na akagawa. Abraham alikuwa kuhani, lakini still aligawia Melkizedeki kwa mali alikuwa nayo yake ya ukuhani, ili Melkizedeki naye ambariki. Bwana asifiwe. Hata kama nyinyi mkiwa makuhani, kuna haki ya kuhani mkuu Kwa ile.